Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Tuko hapa na Zari the Boss Lady ameweza kuposti hapo picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli.
Muonekano safi.
Tumetoka kukuletea hapo taarifa kwamba bwana alikuwa amepewa mwaliko wa kwenda ku launch maji ambayo alikuwa anaitwa Alkamax.
Okay.
Ni ya rafiki yake ambaye anajiita Sonia, na akawa amempongeza sana kwamba bwana we are not competing, kwamba sisi hatushindani, hatushindani na mtu yoyote, lakini tunajikubali mwenzetu akifanya kitu basi tunamu appreciate, then tunashikana mkono na kuweza kusonga mbele zaidi.
Sawa sawa. Okay. Hatushindani. Okay. Sawa sawa.
Akasema hongera sana Sonia, hongera sana Sonia kwa kuweza kulaunch maji yako ya Alkamax Water. Hashtag Black Excellence, hashtag women in power, hashtag women empowerment. Baada ya kusema hivyo, sasa hivi tena amekuja kuposti tena picha nyingine tena katika muonekano fulani vya amazing, na kaja akasema kwamba nilielewa uteuzi wao na mwaliko wao ulisema ni kawaida lakini smart. Akaweka emoji ya kucheka na kuziba macho, akasema jamani, utani pembeni. Anasema unang'ara sana, utapendeza sana pale ambapo Mungu atakuwa ndani yako. Akaweka emoji za kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwamba hapo unaweza ukamuona kwamba ni mitoko ya kawaida lakini very very smart.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na utang'ara zaidi, utapendeza zaidi endapo Mwenyezi Mungu akiwa ndani yako. Utazidi kuwa mzuri na kuonekana bora kama Mwenyezi Mungu yuko ndani yako. Maneno ya Zari the Boss Lady, mama watoto watano, utafikiri ndo kwanza anataka kuchumbiwa. Mtoto mzuri, kabarikiwa. Kako vizuri sana kama dada. Hauwezi kuamini yani kama mtu amjui ndo.
Sasa wewe naye unatangatanga, mara unasema Zari ni mkubwa, mara
Yani ana muonekano yani kwa tunavyofahamu Zari ni mkubwa miaka 41, lakini muonekano wake ni kama vile mtu mdogo. Kwa hiyo
maanake sasa, maanake unaweza ukawa naye kumbe.
hapana, sasa mshajua na miaka 41 nione kiaje? Yaani yule tu ni sana Mange Kimambi akwambia na miaka 20, akwambia na miaka 26 kwa jinsi kalivyo, wasema kwamba ni kweli, wakati najua Mange anafuzia 42.
Nimeshajua na miaka 41 ni weneki aje.
Wakati tanga kama ni mdogo huyo. Sasa yani unakuwa mtu sambia hamjui, alafu zake akamwambia kwamba mimi na miaka 29. Sema okay.
Kwa maana wewe kwamba Zari ni mzuri, lakini kwa vile unajua na miaka 41 huwezi kuwa naye.
Mimi kuja miaka 41 maana yake muda wote anaweza kashangaa tu urembo wake umekwisha, amebadilika, amekuwa tayari ameanza kuelekea kwenye uzee. Kwa hiyo naogopa sana mimi, yani kule kwetu Mbeya wanawake kama hawa. Kwa hiyo nakuwa sio poa.
Unakapenda sana kana kashikaji.
Kale kashikaji kanasimiaga ndugu
Na kule kwetu Mbeya.
Babangu akamniambia kwamba mama asiaga anaongeleaga tu ndugu zake. Kuna rafiki yangu tu Tito. Tito akalikuta nakula mboga. Zile mboga.
Huyu hapa anasema kwamba alkaline water. Alkaline water. Lakini hii ni Alkamax.
Okay.
Alkamax. Huyu anasema ni alkaline water. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba that is my girl. Siku zote bwana we ni mzuri unang'ara. Huyu mwingine anasema kwamba anasema outfit yako ilikuwa very very perfect. Anasema the lady in blue. The lady in blue. Huyu hapa labda ni blue and white.
White.
Kwani hii ya chini ni bright au
Si ni blue, si ni black, si nini?
ni dark blue?
Itakuwa
Dark blue inakuwaje?
ni kama ya blue fulani inaelekea kwa weusi. Lakini sio nyeusi.
Mwingine sasa kwamba I dropped out. Andikaje huyo? Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady nakupendaga sana. Huyo sasa kwamba umependeza sana Zari. Mwingine sasa kwamba siku zote Zari wewe ni mtu wa kung'ara tu. Kwa sababu kwamba wow Zari you are so smart. Mwingine sasa kwamba Zari tumekumisi sana Tanzania. Mwingine sasa kwamba boss lady as a boss lady. Zari kuja Tanzania itakuwa ni kazi sana kwa sababu Diamond alikuwa kule South Africa. Vikati.
Labda aje kwa mchongo mambo yake yale masoft care ama nini nini, labda aje kusaini mikataba tena nini kama atakuwa bado anaendelea na kazi. Lakini kama lakini anaweza akaja kwa wakina Tifa wakalilia kwenda kwa bibi wakawaleta pia, inawezekana.
Kwa sasa kwamba endelea kung'ara kwa imani, Zari Boss Lady, Mama T. Achana nao hao. Only God can judge you. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza akakujaji wewe na sio wao, and not them.
Okay. Mwenyezi Mungu tu ndo mtoa hukumu. Lakini sio binadamu. Utakufa. Unahukumu wanadamu.
Binadamu hatujaji, tunaelekezana eti.
Lakini sasa kuna watu unakumbuka kipindi kile Afande Sele amekosoa, walimwambia dua na akasema asifikishe wiki moja awe Mungu amchukue.
Lakini kuna wengine walisema hapana, sio.
Walisema kwamba sio sahihi kwa wewe mwanadamu kufanya hicho. Lakini pia Mwenyezi Mungu kama hajaamua, hata kama ukiomba dua za kumwombea mwenzako nanili, hawezi zikashika bana. Mungu pia anaga anamchukua mtu kwa usitake kufanya kwa hasira zako, kwa jinsi unavyojua dini, labda hivi huyu amekosea kwa ile kosa alilofanya hili, mimi naomba Mungu amuondoe. Alafu wakati ni mwanadamu, wote ni wanadamu, itabidi sasa Mwenyezi Mungu ndo asimame kati. Yaani yeye ndo anakuwa na maamuzi ya mwisho.
Naona mastaa wengi sana bwana waliweza kusema hapana, sio haki. Ni kweli amekosea, lakini Mungu ndo anajua nini cha kumfanya huyu.
Sio haki. Mungu ndo anajua sio wewe sasa, kwa sababu unajua like kama sisi tungekuwa tuna hukumu kwa wengi sana.
Tumeshauana.
Yaani kwa maamuzi yangu tu kwamba ni jamaa alivyozingua hivi, Mwenyezi Mungu kwa uwezo ulionipatia mimi huyu namuondoa. Tungekuwa tumeshaisha. Tungekuwa kama 30 duniani, tungekuwa tumebakia watu wachache sana. Yaani Mungu ya ningekuwepo kwa sababu mimi kidogo niko vizuri sana.
Naonge kwema, lakini
Mimi nahisi nitakuwa wa mwisho duniani hapa. Yaani mimi ndo wale wa kwanza na mwisho. Mimi ndo kwa wa mwisho. Yaani hadi ile hatua ya mwisho mwisho mimi nipo tu. Maisha ni kama kawaida. Mimi lazima niwe mpaka mwisho kule. Mwenyezi Mungu atakuwa na wataniacha wale.
kwa vichukua atakufa.
Mungu anipe tu umri mrefu, lakini uwe unajua ukipata umri mrefu kwa ni wa shida, hauna pesa, hauna nini. Mungu anisaidie tu nipate pesa, alafu niwe na maisha marefu.
Natakiwa mwanangu uende ukaishi kijijini. Kijijini haka kuna raha ukishazeeka.
Hamna kijijini kule. Siku hizi hamna kijiji. Yaani kila vijiji vinapambana kuwa mji. Sasa ndugu yangu kijiji utakiwa. Yaani siku hizi vijiji vitakuja viishi. Tanzania unafikiri vijiji vitakuja vidumu? Vinaenda vinaisha. Kwa sababu kila kijiji kinajitahidi kutengeneza kiwe kimji fulani kikue. Kwa hiyo kufikia miaka 2030 humo hakutakuwa na kijiji kabisa. Niamini maneno yangu, hakutakuwa na kijiji kabisa.
2000?
Na 30 humo kijiji
Yaani miaka 5 tu kwenda leo.
miaka 8 hivi, miaka 9 mbele kutakuwa na kijiji, yani kijiji kabisa kama yani bado bush kabisa, yani maumeme atakuwa mengi kila sehemu, nini mataa yapo. Kwa hiyo itakuwa ni kazi sana kupata kijiji.
Sasa kwamba wanasemaje? Asema hey, nataka ni test the sweetness of your love.
Zari.
That.
Okay.
Mwingine kwamba Mama Tina kuelewaga sana. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Looking so good Zari Boss Lady. Mwingine sasa kwamba boss does the boss lady. Kwa sasa kwamba pretty as always. Kwa sasa kwamba you are very very smart. Na kuona unazidi kupendeza kila siku. Sasa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukulinda.